Na pia tumefurahi sana ya kwamba marafiki wetu wa kitaifa wamefika hapa pia tuweze kuangalia na kuelewa yale matatizo ambayo mnapitia. Kwa hivyo leo tumekuja na chakula imejaa kwa hizi malori ya jeshi ambaye itapelekwa katika kila pembe ya kaunti hii ya Garissa. Pia tungetaka kushukuru Red Cross na wale marafiki wetu wote wa World Food Program, UNICEF, UN agencies kwa ile msaada ya chakula na madawa ambayo wametuletea. Pia tungetaka kupongeza serikali ya kaunti ya Garissa, Deputy Governor akiwa hapa, kwa ile msaada ya madawa na chakula ambaye mumeendelea kusaidia watu wa Garissa. Sisi kama serikali kuu, Amri Jeshi Mkuu, Commander in Chief of the Defense Forces, Rais William Ruto ameagiza Kenya Defence Forces kutoa mandege na mahelikopta ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya amepata chakula pahali barabara imekatika. Na waziri wetu wa ulinzi Mheshimiwa Aden Duale ambaye ni mtoto wenu alishita hapa jana akiweka mikakati na mipango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba kila pahali ambaye barabara imekatika chakula itafika. Na amenituma na salamu. Umepokea salamu ya Aden Duale? Tumetuma yeye kazi nje ambaye akimbie pia akilishe Kenya alafu arudi. Pia tuko hapa na waziri wetu wa barabara Kipchumba Murkomen ameongea hapa. Kipchumba Murkomen ako na agizo kutoka kwa Rais William Ruto awachane na kazi ingine yoyote mpaka alegeze barabara kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Na hiyo ndiyo kazi ambayo anaendelea naye. Na ni kwa sababu hiyo barabara kutoka Nairobi kuja Garissa imerekebishwa, barabara kutoka Garissa mpaka Modogashe imerudishwa, na saa hii kazi inaendelea ya kuhakikisha ya kwamba tutaweza kufika kutoka Garissa mpaka Wajir. Na kwa hivyo ningetaka kuhakikishia watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Mandera, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo, musikuwe na wasiwasi. Serikali imeweka mipango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba barabara zote zimelegezwa na kila Mkenya alio hatarini kwa sababu ya hii maji amepata chakula na madawa ya kutosha. Kwa hivyo hiyo kazi itaendelea na sisi zote tuko hapa. Waziri wetu wa ASAL Penina Malonza pia ako na instructions kutoka kwa Rais William Ruto awachane na kazi ingine yoyote kwa muda huu. Kazi yake ni kununua chakula na kuhakikisha ya kwamba chakula imefika kila pahali katika Jamhuri ya Kenya na hakuna Mkenya atakufa kwa sababu ya njaa. Na hiyo kazi inaendelea. Ningetaka kuchukua nafasi hii kuwauliza kwa heshima makaunti zingine huko pwani na kwingineko waige mfano wa county government ya Garissa ya kutenga pesa na kusaidia wananchi, kwa sababu sisi tunasema vile serikali kuu inafanya, tunasimamisha miradi ya maendeleo kwanza, tulishe wananchi, turekebishe barabara, tununue madawa. Hata serikali za kaunti tunaomba nyinyi kwa heshima, munaweza simamisha mambo zingine zote, zile pesa ziko muweke kwa mambo ya kusaidia wananchi wakati wa shida. Hii shida ikiisha, tutaendelea na mambo yale ambayo tulikuwa tumepanga. Kwa hivyo mimi ningetaka mkinikubalia niongee kwa kimombo kwa hao development partners wetu. Our development partners, on behalf of President William Ruto, the government of the Republic of Kenya and the people of Kenya, I want to take this opportunity in a very special way to thank you most profoundly for the support that you have given the people of Kenya in this very difficult time. Not long time ago, you equally supported us during the drought period. I want to thank the UN Resident Coordinator, all the UN agencies,